Wananchi wanaoishi kisiwa cha Uzi wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja wameeleza changamoto zinazowakabili katika kisiwa chao, uharibifu wa mazao yao, jambo linalowasababisha kukosa kipato cha kujikimu. Wakizungumza na waandishi wa habari wa Zinjibar TV ambao wamefika kisiwani hapo kwa lengo la kusikiliza kero zinazowakabili wananchi ili kuripoti na kuweza kuchukuliwa hatua kama hapa wanavyoeleza.
Kilimo afadhali tunagonga gonga, tunakwenda mvua kidogo hafifu, lakini inapokuwa tayari mvua inapita hizo za Mungu, tunapata mihogo, ndizi, mananasi, embe zinapatikana huku, matango na mambo mengine. Lakini kero yetu hasa hiyo, hata tukapata hayo mavuno inakuwa kikwazo kuyapeleka mjini, maana kutoka paga inapita sana, utafika sokoni utamuuzia nani? Na hapo pana maji. Kama leo siku mlikuja nyewe maji saa 3 ndo natoka soko, utaliwahi, na mizigo inapolala inakuwa kama imechacha. Kwa hivyo hii ndio changamoto si yetu watu wa Uzi.
Kero zangu kubwa kwanza kuhusu habari ya vyombo, na kuna baadhi ya wenzetu tutaposema sie, vyovyote tunavyosema sie tunakuwa hatutekelezwi kwa wakati wa uvuvi, uvuvi wao unakuwa si wa kihalali. Pia unatokea sana na unafika watu wataka kuuana kwa uvuvi huo. Kwa hivyo shida hizo zimetukabili sana, na shida zingine za wafugaji wa ng'ombe kutia ndani ya mashamba ya watu, pia kero zimetuzidi. Na kuna kero tulikuwa tuna wezi wa minazi ya watu, nazi wanaiba nazi na vitu vingi sana. Kwa hivyo tuna kero letu ile tunalitaka msaada tusaidiwe.
Shida sababu wafugaji wamefika hatua wanakata ndizi changa au mgomba una fumbufumbu, migomba inapukusa, wanakwenda kupewa ng'ombe, wanasema wenyewe ndo wananenepa. Lakini hiyo hatari kubwa sana imejitokeza. Kuna mfumo, wanakaa mahala wanakuangalia mtu, wanakuwa na mtandao, wanapigia na simu, yupo mahala fulani, uko koneni kwako kuna achiwa dume wa ng'ombe kwenye shamba. Na hivi sio kwamba nazungumza hivi labda kwa utashi. Mimi binafsi tushakutana na watu na nishapelekea habari wazee wao, lakini sikupata kauli yoyote nzuri kwa wazee.
Maji sisi tunatumia maji ya kuchimba, lakini maji ya zawa kusema ukweli, huu unakwenda mwaka inaweza kufika miaka 8 mpaka 10 hatujayaona. Mwanzo kama miaka 10 nyuma ilikuwepo zawa, lakini tukaambiwa sijui mashine, sijui fanya nini, sijui fanya nini, sijui zibiwa, sijui fanya nini, mpaka leo kusema kweli maji huku ya zawa hakuna. Huku wabunge wanakuja tuwape kura, tuwape nini, na wakilishi, lakini wakishapata kura na kila kitu wanatoweka mpaka baada ya miaka 10 au miaka 5 wajitaka kura tena. Kwa hivyo huku bwana hatuna wawakilishi wala wabunge. Hilo ndo kero letu sie huku. Anapita diwani, tunamshukuru alhamdulillah. Alipita diwani hapa, tulikuwa tuna matatizo ya maji, akapita diwani akatusaidia kusema kweli kwa kipindi hichi alichokuwepo yeye, kwa sababu kwa nyuma alikuwa diwani mwingine, lakini kipindi hichi cha kumalizia yeye tunamshukuru.
Akithibitisha kutokea kwa vitendo hivyo katika kisiwa chao, Sheha wa Shehia ya Uzi Othman Mwinyi Haji amesema kuwa changamoto zinazowakumba nazo uhaba wa dawa, madaktari pamoja na biashara ya magendo ambayo wavuvi wengi wanajishughulisha na kitendo hicho. Hivyo ameiomba serikali wasaidie kuwatatulia changamoto zinazowakumba katika kijiji chao.
Kero wanazozungumza wananchi ni kweli zipo, lakini kutokana na maneno ya viongozi wetu, yani hapa washakuja viongozi wengi kuja kusikiliza kero, lakini kero kila siku ndo hizo hizo. Tushapanga mpango kutoka na tutatanganyika na kamati ya uvuvi, tunataka tuwete wavuvi wanaovua wavuvi wa haramu kwa hapa Uzi, sababu uvuvi wa haramu upo hapa Uzi na shehia ya huko Ng'ambwa. Kwa hapa hapo kidogo tu, lakini huko Ng'ambwa ndo sana. Kwa hivyo hilo tutalifanyia kazi kuanzia Jumamosi no kuja hapo kesho kutwa, tutamwita huyo anovua mvuvi haramu tuzungumze naye. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais alifanya ziara akaja mpaka Unguja huku Kaebona kwenye tangi la maji. Kwa hivyo suala hilo likaelezwa kwamba Uzi kuna matatizo ya maji. Kwa hiyo mheshimiwa pale akatoa agizo kichimbwe kisima kiunganishwe kwenye bomba, yani bomba hili linaloleta maji huku moja kwa moja iwe inakuja Uzi na Ng'ambwa tu, yasiwe yanakwenda kwengine.
Na ndio maana yule bwana akasema wakati ule tulipiga bomba sie watu wakachimbe msingi, alikuja mkurugenzi wa wazawa huyu mpya sasa hivi alikuja kuwataka watu wakasaidie kuchimba msingi ili iunganishwe hicho kisima cha maji pale Kipangani Unguja Ukuu, liunganishwe na kwenye bomba kubwa ili maji yanatoka pale Kipangani yaje Uzi na ng'ambo moja kwa moja.
Inapaswa kwa kila mmoja wapo aweze kuchukua hatua kukomesha vitendo hivyo ili serikali iweze kupata kipato cha kuweza kuwaletea wananchi maendeleo. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare. Farhad Saidi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.